Sipendi mtu aniambie nimekupenda nataka kuspend na wewe, nitakulipa. Sipendi.
Okay.
Yaani hilo ndo swali ambalo linaniuma sana Instagram.
Hisi kama vile anakuwa anahitaji ya kutumia.
Sipendi.
Okay. Lakini kwa mtu ambaye anakuta amedhamiria anasema, dai se mrembo wangu Beyonce miongoni mwa warembo ambao nimewapenda kweli na wahitaji. Halafu akakwambia nimekupenda siweke nikulipa, unamjibuje?
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Has yeah, mwana has billion of course. Tunajiandaa kwanza, najua kuna corona sasa hivi na kuna mambo mengine mengi. Yeah, jana tuliwaletea session ambayo ilipita, tuliwaletea exclusive na Qboy Msafi kwa sababu watu mlihitaji mfahamu ni mambo gani ambayo yanaendelea kutoka kwa Qboy Msafi, na tunashukuru Mungu kwamba tuliweza pia tukakamilisha kila kitu, unajua. Sasa my life session leo tunakupeleka kwa mrembo ambaye anajiitaga Beyonce, mrembo wa Yusufu Mlela, na ni moja kati ya warembo ambao kiukweli kabisa hapa katikati amekick sana. Kama nakumbuka, ni mrembo ambaye kuna wigi moja hivi lilitupwa B chini, watu wakajiuliza Beyonce mbona kama vile kichwa tukielewi. Sasa kuna request ambazo tulizipata HB Media, watu wanahitaji wajue updates za kile ambacho kinaendelea kati ya Beyonce, Yusufu Mlela. Juzi tumesikia pia wanazungumzia masuala ya Qboy Msafi kwenye baadhi ya media pia. Nikapata message nyingi sana kupitia HB TV, kupitia video ambayo ilipita, nikasema okay, Beyonce, Beyonce, Beyonce. Lazima nimtafute nizungumze naye ili muweze kufahamu ni nini ambacho kinaendelea. Lakini pia niwaambie jambo moja tu kwamba My Love Session ipo kwa ajili ya wale watu ambao wanawa inspire, wale watu ambao mnawakubali, watu wote ambao mnatamani kujifunza, lakini pia kusikia na kufahamu ni nini ambacho kinaendelea kwenye maisha yao. So kwa wewe ambaye labda ndo mara yako ya kwanza umepata airtime ya kuweza kututembelea, fahamu ya kwamba hiki kipindi ni kwa ajili yako. Hakikisha sehemu ya comment unaniambia ni nani ambao unatamani wewe kumsikia, kwa nini unahitaji umsikie, na ukishamsikia pia ni kitu gani ambacho unaweza ukakipata kutoka kwake. Then mimi kipindi ambacho kinakuja sitofanya bila kuongea na wewe, sitofanya bila kusoma message ambazo umeziandika hapo chini, na kisha tutaenda tutaongea naye. Nadhani pia utakuwa umepata fumbuzi la kile ambacho unakihitaji. Usijali, sisi hatuangalie ni nani ana status gani, tunaangalia ni nani unahitaji nini kutoka kwako. So comment nyingi ambazo tutaziona hapo chini ndo comment ambazo zitatupeleka, na sitochagua wewe ambaye na comment ambazo zitakuwa zinaonekana ndo comment ambazo zitamchagua mtu ambaye anamhitaji. So story kutokea HB Media, naweza nikaanza kupaki vitu vyangu. Kuna corona leo, siongei na mtu. Yeah, naweza nikaanza kupaki vitu vyangu. Hii simu naona ina kazi kazi kidogo, kae humu na yenyewe. Paki vitu vyangu twende kwa Beyonce wa Mlela. Mlela, Mlela, Mlela kashapigwa. Ebitoke sijui bado yuko naye, kashampiga chini. Lakini maisha yanaendelea kama kawaida. Na maswali magumu leo. Hey, Beyonce, Beyonce, Beyonce. Tunaenda au sio? Mambo. Bilioni tuliwaambia kwamba mlitamani sana kumsikia Beyonce, lakini pia mlitamani kufahamu ni vitu gani ambavyo sasa hivi anavyo, nini anafanya, maisha yake ya mahusiano yakoje, lakini pia tutegemee vitu gani ambavyo ameshaviplan kwa ajili ya mwaka 2020. Na Hasbro nikasema tutatoka ofisini tuje mpaka sehemu ambapo anapatikana, na tuko maeneo ya Sinza. Hii ni Sinza of course, Sinza Makaburini, maeneo ya Sinza Makaburini ambapo ndipo yeye tulipata time ya kuweza kukutana naye, na imebidi tuweze kuongea naye pia aweze kutuambia ni vitu gani ambavyo vinaendelea juu ya hilo. Sasa mimi naomba upeleke moja kwa moja kwenye exclusive interview ambayo inabidi tufanye naye right now. Majira fulani hivi ni asubuhi fulani hivi, mchana mchana fulani hivi, vyote viko kwa pamoja. So tunaenda kupiga naye story hapa. Yuko sehemu ya Naibuts, moja kati ya sehemu ambazo anajihusisha na utengenezaji wa kuremba warembo. Yaani wanatengeneza nyuso za warembo zinakuwa poa, zinakuwa fresh na maisha mengine yanaendelea. Lakini pia nikusisitize, ninavyoenda kupiga naye story, nishakwambia kwamba natamani niwe nasikia ni watu gani ambao unatamani wewe tuzungumze nao. So watu ambao wanatamani kuwasikia wakiwa wanazungumzia baadhi ya vitu ambavyo vinakuinspire zaidi, ndio watu ambao tunatamani uwasikie. Right now tuko eneo la tukio, so hebu tuongee, twende tukaongee naye. Hodi hodi.
Yeah, mrembo ndo huyu bwana anatufungulia mlango kama kawaida ili tupige naye story. Mambo, uko fresh za kwako? Naona we ni kushine 24/7.
Kaida yangu.
Kawaida yako au sio? Ni mwanzoni watu ukawa tunajua labda ni mitandao, unajua mara nyingi picha zenu zile zinachanganyaga.
Yeah, of course, lakini ndo hivyo kama nilivyo.
Au sio? Yeah, bwana ndo huyo mrembo ambaye mnaweza mkawa mnamuona right now. Tumepata time ya kuweza kufika eneo la tukio na natamani tuzungumze naye mambo mengi kidogo ambayo yote mlihitaji kuyafahamu kupitia HB Media na My Lifestyle ambayo imekuwa ni moja kati ya session ambazo mnazipenda ndani ya has_billion. Of course, niko na Nai mimi bwana, kuna watu walikuwa wanasema kwamba wanahitaji wapige nawe story na pale ofisini nikaambiwa eti Nai, imeona tena da. Bwana, tuko eneo la Nai, that's why tunamtaja sana. Of course, Beyonce. Kuna watu wengi ambao walikuwa wanasema Beyonce, it's been a long time, tunatamani tumsikie, tuongee naye, tusikilize pia mambo mengine yanaendelea. Vipi kwanza masuala ya corona ndugu yangu, wewe amepita bado?
Hayajapita yako, tunajikinga tu, si unajua tunanawa kila saa, kila wakati. Ndio.
Na vipi ile ya Mheshimiwa Rais ya kubusiana bado inaendelea?
Haiendelei mpaka mwezi uishi.
Ah? Mpaka mwezi uishe. Kwa sasa hivi umepiga full stop.
Kila kitu yani.
Eh bwana. Sasa unaonekana wewe mkatili.
Lazima tutii, si unajua tena.
Au sio?
Rais wetu ndo baba yetu wa nchi.
Na ni miongoni mwa watu pia ambao nadhani unawafuatilia. Hivi huwa unafuatilia fuatilia kidogo hotuba zake ambazo huwa anazifanya fanya?
Nafuatilia lakini sio sana.
Sio sana. Kitu gani ambacho mara nyingi sana huwa ukikaa ukitulia unapiga story na shosti wako hapo unamuona ambacho huwa mnakifuatilia zaidi?
Kuhusu Mheshimiwa Rais.
Ah, not Mheshimiwa Rais, unafuatilia ila sio sana. Vitu tu ambavyo huwa unafuatilia sana.
Okay. Mambo ya udaku udaku, mambo ya maendeleo, biashara, yeah, nafuatilia sana.
Oh, okay.
Ndio.
Na kwenye masuala ya maendeleo, biashara, biashara gani ambayo unaipenda by the way?
Napenda biashara sana ya nguo, ya viatu, nguo za kike. Ndio napenda kuifuatilia sana kwa sababu watoto wa kike wanapenda kuvaa sana.
No, kama wewe. Miongoni mwa vitu ambavyo vinakubali au sio?
Ndio, ndio.
Ni miongoni mwa vitu ambavyo watu wakikuangalia muonekano wako. By the way, yeah. Umejaliwa muonekano kiasi chake.
Asante, asante.
Miongoni mwa vitu ambavyo watu wakiviangalia kwako wanahisi huyu mrembo ni lazima atakuja kuingia kwenye fashion. Hiki kitu kipo?
Kipo sana, kipo. Yani kwanza ni mambo ya corona yameingia. Nilitamani sana mwezi huu uwe tayari nishaingia kwenye mambo ya fashion, lakini ndio hivyo, inabidi tupumzike, yeah, kwa sababu afya ni muhimu zaidi.
Okay. Ah, for sure. Yeah, mwana has_billion, unaweza ukawa unasikia kitu ambacho mrembo anatuambia fashion ni sehemu ya maisha yake, ila afya ni muhimu zaidi. I guess ni moja kati ya vitu ambavyo anaongea point. By the way, sasa mimi natamani tupige na yeye story kulingana na vile vitu ambavyo walikuwa wanavihitaji. Tungetamani sana wajibu watu ambao wanatufuatilia kupitia HB TV na kwenye kipindi hiki cha My Lifestyle, ambapo huwa watu wanaangalia mtu ambaye wanampenda, wanasuggest kwa njia ya comment, then sisi tunasema okay, si ni nani sasa, tunaishi kwa ajili yao, so inabidi tukutafute tuzungumze nawe. By the way, hongera bwana, watu wanakupenda siku hizi.
Asante sana, nafurahi nikipendwa, nafurahi sana, yes.
Okay. Kuna baadhi ya watu wanakupenda mpaka wanapitiliza, wanasema tupage namba huyo.
Kweli. Nafurahi sana kupendwa.
Tuwapage na namba ni?
Hapana, hapana.
Hapana. Kwa sababu
Kwenye akaunti yangu mimi napatikana, najua wanajua akaunti yangu, wanifollow, watanipata kule, wakini DM tunaweza kuchat. Yes, inakuwa ni sehemu sahihi na ni sehemu maalum kuchat na watu ambao wananikubali. Ndio.
Okay. Siku hizi watu huwage hawajibu mara nyingi message. Sijajua kwa upande wako kama unajibu.
Sio kwamba wajibu, kuna baadhi ya message unaweza kujibu, huwezi kujibu zote kwa sababu unakuta DM ni nyingi, huwezi kujibu zote, lakini ukiwa free unaweza kujibu jibu kidogo.
Oh, wacha wewe. Unajibugi baadhi ya message ama kila message?
Mara chache sana sijibu sana, yaani ni mara chache najibu, ndio.
Swali gani ambalo hamtaki kuuliza ghafla bini vupu? Unasema, ah, wewe hebu niachie maisha. Hutaki kuguswa kabisa.
Kitu gani sipendi mtu aniambie nimekupenda nataka kuspend na wewe, nitakulipa, sipendi.
Ah, okay.
Yaani hilo ndo swali ambalo linaniuma sana Instagram.
Unahisi kama vile anakuwa anahitaji ya kutumia.
Sipendi.
Okay. Lakini kwa mtu ambaye anakuta amedhamiria anasema, dai se mrembo wangu Beyonce miongoni mwa warembo ambao nimewapenda kweli na wahitaji, halafu akakwambia nimekupenda siweke nikulipa, unamjibuje?
Sasa ni tatizo linakuja ni kwamba huwezi kujua ni yupi mkweli na yupi mwongo. Kwa hiyo inabidi wote wachukulie wote waongo. Yaani kwenye mambo ya mitandao bwana. So unajua watu wengi unakuta sio wengi wa kweli. Unakuta mara chache ni mtu mmoja mkweli. Japokuwa wanaokusifia, yeah, of course wapo wengi wanakusifia umependeza, we ni mzuri. Yeah.
Okay. Na kwenye pita pita zako na maisha yako yote ambayo unayo, ulishakutana na mtu ambaye labda alikuwa anakuweka karibu, anasema da, Beyonce ujue wewe ni kila kitu, unastahili kuwa na kila kitu, akakuweka karibu, akakuvuta, akakuvuta, ukavutika, mwisho wa siku ndani?
Sijawahi.
Hujawahi.
Sijawahi.
Na kwenye mahusiano yako labda ambayo yalipita zamani sana, tukiachana na haya ambayo tumeyasikia sikia hapa katikati, mahusiano yako ya kwanza mpaka wanakuja unakuwa naye karibu, ilikuwa kwa vipi? Haikuwa kwenye njia hiyo ya umependeza nini nini?
Kwanza mimi mahusiano yangu kama ex wangu anasikia alinitongoza karibu mwaka mzima.
Bwana, inaonekana mgumu.
Ni mgumu sana. Ila watu wakiniona kwenye mitandao sijui naongea wanajua mimi ule mwanamke mrahisi sana.
Basi.
Ila mimi ex wangu alinitongoza mwaka mzima. Anasemaga kila siku mbona akiwa anaulizwa. Yaani mimi alinitongoza mwaka mzima. Mimi kwanza mtu kitu ambacho hata hicho siwezi, hata mtu akiniambia eti nakupa sijui milioni 10, yaani hiyo ya kutongoza hapo papo siwezi. Hata wiki siwezi. Kwa sababu ningekuwa naweza labda ningekuwa nisha date na wanaume wengi sana.
Ewa. Ambao huwa wanajitokeza nasema bwana Beyonce. Maisha yanaendelea.
Yeah.
Okay, sawa. Beyonce, watu wengi wamekuwa wakiangalia angalia lifestyle yako kama nilivyosema mwanzoni, wamekuwa ni mmoja kati ya warembo ambao muonekano wako unavuta walio wengi, lakini pia umetuambia pia kuna baadhi ya watu ambao huwa huwakubariki rahisi na hujawahi kumkubalia mtu kirahisi. That's why mpaka ex wako umekaa naye muda mrefu. Mara baada ya kuachana na ex wako wa kwanza, yupi ambaye alifuatia na alitumia trick gani ya kumnasa Beyonce?
Mi nimeachana na ex wangu. Sijakuwa kwenye mahusiano.
Oh.
Nimetongozwa sana lakini nikaja nikaingia kwenye mahusiano ambayo labda niseme ndo nipo nao mpaka sasa hivi. Kwa hiyo nimeachana na ex wangu, nimekuwa kwenye mahusiano mengine ambayo mpaka sasa hivi ndo nipo.
Oh.
Sija pita pita sana, sijui kona, hapana. Mimi ni mgumu sana kwenye kutongozwa. Yaani siwezi mtu akanitongoza hata nimuone na hela hapo sijui, siwezi. Ni kitu ambacho siwezi.
Okay, time.
Yeah.
Bwana ni mrembo ambaye kiukweli kabisa na misimamo yake, na kama tunavyomsikia sema hapa, sijui ni kwa sababu mbele ya kamera fulani hivi.
Hapana, hapana. Wengi hasa kwenye kamera wengi wangekuwa wanajitangaza basi ili wapate watu wengi, kwa sababu kwenye kamera unarusha wananiangalia ni watu wengi. Kwa hiyo ningekuwa kweli nataka ni
Wanazimia wanamsikia Beyonce. Hatari sana. Sasa Beyonce, hebu tupige pige story mbili tatu kidogo kuhusiana na maisha halisi. Watu wanajua wengi wanazoea kuona kwenye mtandao, wanakuona umependeza. Maybe ni mazingira gani ambayo mtu anaweza kukuta hauonekani smart kama hivi, yanayokuweka busy mpaka unasema eh, ni mwanamke wa shoka? Hamna.
Amna, nitakuwa naogopa, amna.
Most of the time unakuwa tu smart kama hivi.
Smart
Na kwa sasa hivi ambacho kinakukeep busy sana, yani umesema unapenda biashara, unapenda fashion of course, lakini ukasema pia kuna baadhi ya vitu ambavyo umevitaja unavipa priority sana. Ni kitu gani ambacho sasa hivi kinashika muda wa Beyonce?
business. Napenda kupita sehemu kwenye maduka niangalie watu wengine wanafanyaje biashara, wamewekaje labda duka lao, napenda hivyo. Ili na mimi nikija kufungua, nikija kuanza biashara, nisije nikafanya mambo ambayo sio.
Oh. Oh, ukatoka nje ya mstari.
Yes.
Ah. Bwana, nakwambia kwamba ni moja kati ya warembo ambao wanapenda kujifunza. Of course wanasemaga ni watu wengi wanasema kwamba njia mojawapo ya mafanikio ya mtu ni kujifunza.
Kujifunza ndio.
Na pia wanasema pia kuna kuiga pia ndani yake.
Lazima tuige, utafanyaje? Lazima tuige. Ugugo kidogo uige hata mbele wapi. Na hata hapa pa nyumbani kuiga ni lazima, ni muhimu sana. Kidogo sio mbaya.
Okay.
Mradi unapata chakula, unapata pesa, sio mbaya.
Yeah, maisha na
Kuna vitu vya kuiga na kuna vitu ambavyo huwezi kuiga. Kwa hiyo kuna vitu vizuri ambavyo unaweza kuiga na kuna vitu ambavyo Haipaswi kabisa kuiga.
Kuiga. Mitandaoni nimeona watu wengi wakimwona Beyonce akiwa anapendeza hivi, basi utakuta akakangua, lazima nikatafute kama kamemtoa chicha, basi na mimi ni lazima itanitokea. Ulishawahi kumwona mtu ambaye alivaa nguo ambayo ameiona labda kwenye picha, labda ya Beyonce mwenzako ile ambaye mara nyingi nadhani unamfuatilia sana, alafu akaivaa ukaona imetoka, kitu mbona sikielewi.
Sawa.
Shaona. Ni kitu gani ambacho kwa upande wako hauwezi ukaiga?
Siwezi kuiga. Kuna mavazi ambayo watu wanavaa siwezi kuiga. Pia kuna mambo labda wadangaji Instagram wanapiga picha ili wapate madanga sijui.
Wapate.
Ni kitu ambacho siwezi kuiga.
Okay.
Siwezi.
Hivi mtu anaposema danga, unajua watu wengine especially sisi watu ambao unakuta tumekaa tu kwenye media, tunatengeneza kazi, tunaachana nazo, maisha yanaendelea. Hivi mtu anaposema danga, hebu Beyonce ni dadavulie, danga ni mtu gani? Nadhani mnapigaga story sana nyie.
Sijui sana ila mi najua tu, najua labda ni mwanaume mwenye hela ndo anaitwa.
Bwana mwenzangu na mimi huko ambaye huna kitu, wewe sio danga.
Huyo sio danga. Danga ni mwanaume mwenye
Kwa hiyo unapozungumzia danga ni mtu ambaye ana uwezo wa kufanyiwa mazingira akatoa kwenye pochi.
Yes.
Okay. Na wale ambao pia nasikia kwamba huwa Beyonce nasikia kwamba kuna mtu alishawahi kuja kwako akwambia, Beyonce unajua wewe ni mtoto mzuri ustahili kupanda daladala. Alikuwa danga yule?
Hapana, ustahili kupanda Uber, ilishanikuta.
Wale wanaambiwa mtu astahili kupanda Uber, wakati tunazungumzia daladala anaambia Uber.
Ustahili kupanda Uber, inatakiwa sasa hivi uwe na gari yako, unafeli wapi?
Unafeli?
Unafeli wapi?
Ulimjibuje Beyonce?
Kila kitu kina wakati wake. Yeah.
Kamwambia itafikia hatua maybe once upon a time.
Nitapanda ya kwangu mwenyewe. Yes.
Okay. Na alikuchukuliaje baada ya kumwambia vile?
Anajua mwenyewe alivyonichukulia. Siwezi kukaa nikazidi kukaa, azidi kuniambia. Unajua ukiendelea kukaa mtu ndo anazidi kuchonga, yani sijui hivi, sijui unaweza kupata, sio lazima muda. Hata sasa hivi unaweza sipendi. Kwa hiyo nikisema mjibu hiyo imepita hiyo.
Okay. Na Beyonce, unapokuwa umekaa unasikiliza watu wanavyozungumza, especially warembo, nyewe huwaga mna story nyingi ujue, especially kama kwenye saluni hapa kwa Nai. Jamani, Nai bwana, nitaka nikutane naye hapa kwa sababu pia kulikuwa kuna kitu ambacho sema ni bahati mbaya sijamkuta. Mnapokuwa mmekaa mnapiga story na Nai hapa, nadhani huwa kuna vitu vingi sana mnavizungumzia.
Yeah.
Story gani ambayo warembo mkikaa mara nyingi ina hit?
Kudamsha.
Na kwenye kudamshi kwenu huwa mnazungumzia kwa upande wa wanawake tu ama wanaume?
Wanawake tu.
Wanawake.
Sana sana wanawake ndo wanavaa sana kuliko wanaume. Wanapenda kudamshi sana.
Kudamshi sana.
Japo hata wanaume wanavaa wanapendeza, lakini wanawake wamepitiliza, yani wana mambo mengi. Sio nguo tu, unakuta bado nywele, bado makeup, bado kucha, sijui bado nini. Kwa hiyo wanawake wanapenda kudamshi sana.
Sawa sawa. Wanawake wengi wanaopenda kudamshi, kwa mfano kama wewe, unakuta baadhi ya wanaume ambao wanakuwa wamejipanga kabisa, anasema da, mimi kiukweli nikimpata yule mwanamke I will make her a heaven, tamtengenezea mbingu ndogo, afu hana chochote. Hivi mtu kama huyo unamjibu vipi?
Hizo ni story tu, wanaota usiku. Ni ndoto za mchana wanasema. Anaota tu.
Okay. Ni mwanaume wa aina gani ambaye wewe akijitokeza kwako unaweza ukasema yeah, this can be a man for me?
Ameshajitokeza tayari.
Chajitokeza. Ni kigezo gani ambacho nikitumia?
Anajua mwenyewe.
Kweli sio kigezo ambacho kinaonekana. Hebu mdefine mpenzi wako, mdefine mtu wako, ni kitu gani ambacho unaweza ukasema yeah, this is a real man, tofauti na wanaume wote ambao mimi nawaonaga.
Ananijali, ananipenda. Yaani nikihitaji chochote ananipa. Yaani chochote, hata sasa hivi nikitaka chochote ananipa. Yes.
Okay. Ulishawahi kumwomba kitu ambacho kilikuwa juu ya uwezo wake?
Sidhani. Hamna. Kila anachomwomba anaweza kweli, kila anachomwomba ananipa ya.
Kweli kabisa. Uliwahi kumwomba ambacho Kilimfanya aseme da, huyu mwanamke mimi anataka kunifilisi?
Sijui, labda, lakini hawezi akaniambia.
Hajawahi kuambia.
Hawezi kuniambia.
Ah, okay. Na tukiwa tunataka tutoke kwenye swala la mahusiano, hebu niambie kwa upande wako ni kitu gani ambacho labda akija akakifanya, iwe ni kwa kukusudia ama bahati mbaya, uangalie mara mbili?
Akinicheat. Mi nina wivu sana eh. Hata nikikuta message tu.
Hatari.
Ya hatari. Yaani hapo basi.
Kitu gani kwa upande wake yeye alishawahi kusema kwamba I say Beyonce, haki ya Mungu tena nikiona kimefanya hiki basi
Yaani yeye akifanya
wewe ukifanya?
ananijua, hajawahi kuniambia hivyo kwa sababu ananiamini.
Hivi alishawahi kupigana mtu ngumi akazichapa kwa sababu ya Beyonce?
Ashawahi kumuhisi mtu lakini kupigana.
Ah, walifanya nini?
Siwahi zungumza tu.
Piga story tu. Hey, jamani anatuficha huyu. Yaani kikicheko mimi sikielewi. Beyonce kuzichapa mkono kabisa sema wewe nitaku.
Hamna.
Kabisa. Ah, okay, hongera sana kwa kuwa na mtu ambaye anaweza kujicontrol. Mara nyingi nasikia mtu ukimpenda mtu ambaye ni mzuri waga unapata shida sana kwa wale ambao tayari wako kwenye mahusiano. Alishakwambia bwana Beyonce, mimi kwa upande wa maisha yangu huwa naumia sana, naumia sana nikikuona kwenye hali fulani.
Akiniona nazungumzia kwenye mitandao sijui na date na nani na nani hapendi. Japokuwa yeye sio mtu wa mitandao sana.
Ah, okay. Mara nyingi watu wa mitandaoni huwa wanapenda wanawake ambao sio wa mitandaoni, lakini mara nyingi pia warembo wa mitandaoni wanapenda wanaume ambao ikiwezekana kabisa hata Instagram haijui.
Yeah, hata mimi.
Hii imekaa vipi?
Yeah, kwa sababu mtakuwa mgombani sana. Yule akiwa busy kwa mfano na biashara na kazi, haingii kwenye mitandao, hamwezi mkawa mnagombana.
Okay, sawa.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.